Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha katika hapo kwa ajili ya kambi la wasichana katika mikoa mbalimbali, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Pembeni yangu yuko binti, namuomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Hairati Omar kutoka tawi la Mwabuma.
Katika gazo ya Uhudi Waislamu walikuwa wangapi?
700.
Katika gazo ya Uhudi makafiri walikuwa wangapi?
3,000.
Waislamu walikuwa na farasi wangapi katika vita vya Uhudi?
Farasi wanne tu.
Makafiri walikuja na farasi wangapi katika gazo ya Uhudi?
200.
Makafiri walikuja na ngamia wangapi katika vita vya Uhudi?
300.
Waislamu wangapi walikufa shahidi katika vita vya Uhudi?
Masahaba 75 pamoja na Hazrati Hamza mkuu wa majeshi.
Makafiri wangapi waliuawa katika vita vya Uhudi?
35.
Eleza umbali kutoka Madina mpaka mlima wa Uhudi.
Kilomita 14.
Katika vita vya Uhudi makafiri walishindwa mara ya kwanza na kukimbia, lakini baadaye vita viligeuka. Masahaba walikosea wapi?
Masahaba 50 walipiga mshale, walisimamisha juu ya mlima, wakaambiwa wasitoke mpaka agizo maalum, lakini walipoona makafiri wanakimbia na wao wakashuka. Makafiri walipoona hakuna ulinzi juu, wakaja njia ya nyuma.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata jeraha gani katika vita vya Uhudi?
Alipigwa mshale wa mdomo na baadhi ya meno yalivunjika, naye alizimia.
Waislamu walipata somo lipi katika gazo ya Uhudi?
Msiache sehemu mlipoagizwa, hata iweje, mbaki pale pale.
Gazo Ahzab na gazo Handak tofauti yake ni nini?
Haya ni majina ya Gaza, na moja ilifanyika katika mji wa Madina
Gazo Handak ilifanyika lini?
tarehe 29 Desemba 626 hadi 24 Januari 627.
Waislamu wangapi walishiriki katika gazo Handak?
3,000.
Taja idadi ya makafiri walioshiriki katika vita vya Handak.
10,000.
Kwa nini gazo ya Ahzab inaitwa gazo Handak?
Kwa kuwa Waislamu walichimba handaki kubwa lililozunguka mji wote wa Madina ili makafiri washinde kuingia, kwa hiyo inaitwa Gazo Handaki.
Nani aliyemshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchimba handaki?
Hazrat Salman Farisi radhiallahu anhu.
Kuchimba handaki kumesaidiaje katika vita vya Handaki?
Makafiri walipokuwa wanajaribu kuvuka handaki walikuwa wanaanguka, hatimaye walichoka na kukimbia, na Waislamu walipata ushindi wa wazi.
Kwa nini gazo Handaki inaitwa gazo Ahzab?
Ahzab maana yake ni makundi, kwa kuwa katika vita hii makafiri walileta makundi mengi ili wamalize habari za Uislamu.
Waislamu wangapi walifariki shahidi katika gazo Ahzab?
4.
Makafiri wangapi waliuawa katika vita vya Ahzab?
10.
Makafiri waliouawa katika vita vya Badri walikuwa ni wa aina gani?
Walikuwa watu maalum wa makafiri.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia yekuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu yesimfu, subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya